Ni matunda ya Rabai. Nafikiri nitaacha zaidi ya milioni 1 hapa ndani ya Rabai, zaidi ya milioni hapa niache wamama wa, lakini si za madera, sisi pesa Mbeyu, eh? Si za kununua madera, ni za miradi, eh? Ufanye mradi uonekane, faida nunua dera, sina shida, sawa sawa, lakini mradi ulio hai uweze kukaa kwa kikundi chenu. Kile mlicho apply mradi mfanye, kama ni mauzo mfanye, mregeshe mradi, ile faida gawanyeni. Mbeyu sitaki hata shilingi, si mkopo. Hizi pesa napeana leo ni grant ya serikali, pesa ambazo zimetoka kwa serikali ya William Samoei Ruto, niwape bure. Viji 7, yani viji saba. Kujeni haraka haraka. Mama Mbeyu niwape cheki ya pesa za Kenya 100,000, 100,000 Kenya shillings, wapigeni makofi. Ya kuzalisha vifaranga, waweke mayai wazalishe vifaranga, ndio hiyo. Hii inanunuliwa na hizi pesa, tena nyingine zibaki za chakula. Mungu awabariki, ikawe faida kwenu na jamii yenu. Asanteni sana. Mbungoni United Community Based Organization. Kwa upendo wa Mama Mbeyu niwapokeze cheki hii. Jiulize, jiulize, pesa hizi kawasaidie katika kikundi chenu, kwa mradi wenu, uwe faida na mshikamano wa grupu hii. 100,000 Kenya shillings, wapigieni makofi. Badilika wako wapi? Badilika Matendo Women Group. Mama Mbeyu, mama wa upendo wa Warabai, mpate pesa za mradi wenu 100,000, 100,000, wapigieni makofi. 100,000 Kenya shillings. Upendo kwa Baji Women Group. Haya, kwa upendo wa Mama Mbeyu, mpokee cheki hii. Upendo kwa Baji Women Group, pesa za Kenya 100,000 Kenya shillings. Kambe Faith Self Help Group, Wakambe muko? Kambe Faith niwape cheki hii ya pesa za Kenya 100,000, mkafanya mradi wenu uwe wa upendo na mshikamano katika group. Nawapenda sana. Simama Imara waje hapa. Inuka Women Group, chifu njoo hapa. Mheshimiwa Mae njoo. Haya, wale wanatoshea namba ndio nitawapa cheki. Hawa wako na sababu wamepata msiba. Inuka Women, kwa upendo wa Mama Mbeyu mpokee cheki hii ya pesa za Kenya 100,000. Kwa upendo wa Mama Mbeyu mkapokee cheki hii, mkafanye mradi wa kuwashikamanisha pamoja, mpendane, faida mugawe. Cheki hii Ngindo Women Group, pesa za Kenya 100,000 Kenya shillings, wapigieni makofi. Shahidi ni chifu na MCMI hapa. Mwachideko wako wapi? Mwachideko Self Help Group. Hawa nasikia ni wapandaji mangrove. Mimi katika bunge ni mwanakamati wa environment, forest na mining. Kwa hivyo ni watu wangu. Kama mapanda mikoko mnigawie na mimi nikuje niwatembelee kamati ya bunge niwalete kwenu kama mmejipanga vizuri. Asanteni sana. Unaona sasa hii ndio timu Deco Self Help Group. Kwa upendo wa Mama Mbeyu niwapokeze cheki hii ya mradi wenu wa mazingira mkaweze kuendelea na tuweze kufikisha zile 15 billion trees rais ambao anataka tupande. 100,000 Kenya shillings. Mikahani Farmers, Mikahani Farmers, mpokee cheki hii, pesa za ukulima wa pilipili ili mkapate faida, mkaweze kuexport. Kachachawa, jina la mtu hili jamani. Pilipili hizo wanasema zinaitwa kachachawa. Pokeeni pesa za Kenya 100,000 Kenya shillings. Mungu awabariki, hizi zinatosha kabisa ukulima. Haya, niko hapa Baraka Disability Group kupokea cheki hiyo, upendo wa Mama Mbeyu, pesa za Kenya 100,000 kwa mradi wenu. Mungu awabariki sana, msainie cheki pale. Bagamoyo Village Elders Self Help Group. Hawa ni Village Elders, mtambo wa kusaga mahindi. Mungu awabariki. Pokeeni cheki hii kwa upendo wa Mama Mbeyu, sitaki itote 100,000 Kenya. Lakini la muhimu, chakula hichi mimi nimetoa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Tuko pamoja mpaka hapo. Sasa mimi nianze kabisa. Hawa MCAs wangu si ni tutam wote MCAs. Hebu onyesha hiyo tutam ya MCAs. Kaberibe tutam. Mwawe Kisurutini. Ya Kisurutini naingoja kwanza nisikie. Roroma.
Kuna nyingine nimeacha? Gavana Mama Mbeyu, Mama Mbeyu. Ya mama lao kubwa sana Mama Mbeyu Teresa. Haya, ya mwisho, Rais Daktari William Samoei Ruto tutam. Kila mtu angalia kamera pale useme Rais Ruto tutam. Rais Ruto tutam. Asante kwa chakula. Asante kwa godoro. Rabai tuko tayari. Nawapenda mwa.
Umeshika? Na mwanamke wenyewe tutamtoa wapi? Maana ameng'ang'ana turudishe.
Furaha yangu leo niko ndani ya Rabai constituency, Kambe Ward, na hali ya anga ni vile tunanyeshewa, tutatamba nayo hii mvua. Ni Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje, CBS, Kilifi County Women Representative. Furaha yangu leo wamama wa Rabai nzima nimeweza kupeana checks kwa groups zile zilifaulu pesa za ngafu 1.4 million, groups 14. Niko na kina mama hapa napeana godoro na chakula. Ile slogan ya Mama Mbeyu, godoro, ware na bogaze, ndio hii inaendelea saa hizi. Tuko na mattresses za kutosha wajane wote ambao wamekuja, wa baba na kina mama. Chakula tuko nayo nyingi. Kwa hiyo mimi nataka kushukuru tu ushirikiano wa mama, wa baba na viongozi. Machifu wangu wako hapa, askari wako hapa, vijana wa ofisi wako hapa, na mimi nasikia raha. Mimi nanyeshewa hapa, lakini nasikia raha, kina mama wanaenda kulala pale. Na vile kesho ni Eid, niwaombee Eid el-Fitr mzuri, mchele wanao. Kwa hivyo ni kutafuta tu kuku waendelee, kesho kuko vizuri. It's my pleasure to be here. Niko Mbungoni Primary Grounds na ni furaha kabisa kuona kina mama leo watalala vizuri. Eid yao itawapata juu ya godoro la Mama Mbeyu, godoro, ware na bogaze. Ndio maana tuko hapa tukifurahia, wao waende walale pale pazuri. Furaha yangu tuko hapa. Nimshukuru Rais Daktari William Ruto kwa sababu yeye ndani ya serikali yake mimi nimeweza kupata hii chakula, nimeweza kununua magodoro na pesa ya ngafu ndani ya serikali yake. Kwa hivyo Rais Ruto, sisi tunakupenda wewe, ni wa two term. Mimi hapa mama lao Mama G ni wa three term, wajua wa kitambo sana siasa. Three term ndani ya Kilifi Women Rep ndio niweze kusaidia viongozi wale wengine wote, gavana wangu, senator, wale wengine wote ndani ya Broad Base tuweze kuhudumia watu wetu. Thank you so much.
Jina langu naitwa Caroline Kazungu, ni chairlady wa kikundi cha Simama Imara. Nafurahi siku ya leo kwa Mama Mbeyu kutuzawadisha zawadi ya pesa. Tulikuwa tumeanzisha mradi, lakini mradi ulikuwa umefifia kwa sababu ya pesa, lakini sasa hivi tunashukuru mama ametuinua, tunaenda kuanzisha huu mradi, tutaendelea. Tunamshukuru mama sana.
Majina naitwa Dorothy Zawadi, niko kikundi cha Simama Imara. Mimi kama mwanachama twashukuru sana kwa Mama Mbeyu vile alivyotufanyia hii siku ya leo, kwa kutuinua chama chetu, tena kwa kutuganyia mattress, kwa kutuinua na mambo ya chakula. Sasa hii twashukuru, hatuna wasiwasi, tunajua Idi tutakuwa nayo na Mama Mbeyu 3 tena 3 term.
Namshukuru Mama Mbeyu kwa kutupatia mattress na chakula.
Sisi mama wajane, sisi mheshimiwa huyu hatutamwacha kamwe. Tutampigia kura kwa usiku na mchana kwa sababu ametuonyesha maendeleo. Wengine walikuwa hata hawana mattress, lakini kupitia kwa Mama Mbeyu ametupatia mattress na chakula. Kwa hivyo tuamshukuru sana, azidi kuwa na moyo huo huo.
Matano. Mimi kwa niaba yangu na familia yangu tunamshukuru sana huyu mama Gertrude Mbeyu kwa kutupatia chakula sisi wajane ambao tulikuwa hatuna mwelekeo wowote, tulikuwa twalala chini, tulikuwa hatuna hata godoro, lakini ameona vyema kutusaidia. Twasema asante sana, na Mungu amsaidie, amlinde, na tuko tayari kabisa kupigana vita ili apate nafasi ya kuingia tena bunge. Twasema asante kwa chakula na magodoro, asante sana.